Mambo vipi popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri sana, Jumapili nzuri ya baraka. Hii ikiwa ni Jumapili nzuri na ikiwa ni Idi pili kwa ndugu zetu Waislamu, ambapo ni Idi Alfitri au Idi Alfitri. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu Waislamu wote, Idi Mubarak hapo mlipo. Najua kwamba mmeenjoy sana leo sikukuu nyingine ya pili ya Idi, kwa maana Idi pili, ambako Idi pili ni kwa hisani ya wekundu wa Msimbazi Simba mnyama, ambapo leo mnyama Simba amewapa furaha kweli kweli mashabiki wake, kwa maana amempasua TRA wakusanya kodi goli 3-0, goli 3-0. TRA waliomkazia Yanga Afrika misimu miwili wamehangaika naye mnyama, zile tatu tatu zinakwenda. Kama unakumbuka msimu jana alipasuka goli tatu, tatu tatu tatu, ngoma zinakaa tatu tatu tatu. Awamu hii pia amekula chuma tatu. Kwa hiyo mnyama anaendelea kuonyesha ubora wake dhidi ya TRA. Ile ilikuwa inaitwa Tabora, sasa hivi ni TRA, chuma tatu juu ya alama, na hawaja kuwa na majibu yoyote ya kumjibu Simba. Kwa upande wao TRA waliingia kwa namna ya kumshambulia zaidi Simba. Walicheza na game plan nzuri sana kwa kocha wao Etienne Ndayiragije, namna ambavyo alikuwa anacheza compact kweli kweli kwa nyima Simba nafasi ya kucheza mpira, kwa maana hawakucheza low block, kwa maana kujilinda zaidi, walicheza compact. Kwa maana compact ni ile kwamba man to man. Simba akichukua mali wamefika miguuni wanatibua. Simba akichukua mali wamefika miguuni wanatibua. Tuliona walifanikiwa katika hilo kipindi cha kwanza, lakini baadaye Neo Maema akaja akafanya balaa zito, akapiga foul ambayo ile free kick yake mpira ukajaa kambani moja kwa moja na mnyama akawa kifua mbele goli 1-0 akienda mapumziko. Na kwa upande wa Simba Sports Club, huyo Neo Maema aliofunga goli, moment yake ni hiyo ya goli. Moment yake pekee ni hiyo ya goli, lakini leo hakuwa na mchezo mzuri, alikuwa na mchezo ambao uliwafanya Simba kupoteza sana katikati ya kiwanja, kwa maana katika eneo la kiungo leo Neo alianza na Yusuf Kagoma, kitu ambacho kiliwapa mwanya pia TRA kuwafikia Simba kila wakati kupitia kwa mtaalam kabisa Ramadhan Chobwedo, ambaye kwangu mimi kipindi cha kwanza alideserve kuwa man of the match kwa sababu alikuwa anatembea sana na alikuwa na uwezo wa kupita mabeki wawili hadi watatu, na leo alimfanya Chama kwamba aonekane uwanjani kama hayupo, lakini pia hata Nickson Kibabage kuna muda alikuwa anampita. Ramadhan Chobwedo alikuwa anatumia nguvu sana, lakini katika kumaliza au kufinalize mambo kwake ndio ilikuwa changamoto, kwa maana end product yake ilikuwa sifuri. Kuna muda pia alikuwa anajitutumua kweli kweli, yani ukiniambia mchezaji alikuwa anajitutumua ni nani, nakwambia ni Ramadhani Chobwedo, kwa sababu hata upande wa kulia baadaye alikuwa anajaribu kupambana na Rushine Rock, na Rushid akiwa kwenye ubora mkubwa sana, akawa tu kazi yake ana win ile mikimbio yake na kuchukua mali kiulaini, anafanya deep slide tackling. So kwa upande wa TRA ukiniambia aliocheza vizuri ni nani, nitakwambia ni Ramadhani Chobwedo, lakini wengine wote walikuwa wanacheza tu kujilinda kawaida, hawakuwa na madhara sana, kwa sababu Simba katika eneo lao la ulinzi wameimarika sana kupitia kwa Rushine Rek, lakini pia mtaalam Ismail Olivier Toure. Kuna watu hawamzungumzi Toure, sijajua wana shida gani na Olivier Toure, lakini kwangu mimi ukiniambia beki gani kwa sasa kwenye ligi yetu ukimwacha Rushine Roka mwenye ubora mkubwa, atakwambia ni Ismail Olivier Toure, beki ambaye ni mzuri sana kuwin mipira ya juu kwa maana aerial duels, lakini pia mipira ya chini pia ana uwezo sana kupiga slide tackling, lakini pia hata kuanzisha mashambulizi mwambo iko vizuri sana, ana utulivu sana, composure yake ni ya utulivu sana, yaani ana composure ya kiwango cha juu sana. Huyo ni Ismail Olivier Toure, kwa akisimama na Rushine Roka anakuwa kwenye ubora mkubwa sana. Yusuf Kagoma kwenye ubora mkubwa sana. Yusuf Kagoma amezima sana leo, aliachiwa majukumu makubwa sana sababu alicheza na Neo Maema ambaye Maema sio mzuri kukaba, yeye kazi yake ni ku offense kwa maana kupiga pasi za mbele, lakini pia hata mipira yake mingi leo alikuwa anapoteza. Kwa Yusuf Kagoma ilibidi alazimike kupiga sana mzigo na alikuja kufunga bao Yusuf Kagoma kipindi cha pili, na ni pasi nzuri kabisa ya Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu amerejea kwenye fomu yake. Kuna watu walikuwa na wameshaanza kumkatia tamaa na wengine wakisema Elie Mpanzu ana mapenzi sasa hivi na Yanga Afrika. Sasa nikwambie tu hakuna cha mapenzi na Elie Mpanzu sasa hivi amewaka sana. Kuna mchezaji mmoja sasa hivi anapaswa kuwa makini, namba yake inatafutwa kwa udi na uvumba kweli kweli. Elie Mpanzu tangu amefunga mechi yake mpaka sasa Elie Mpanzu gari lake limechochea sana, gari lake limewaka sana, na sasa hivi ninavyozungumza tangu afunge dhidi ya Singida Black Stars Elie Mpanzu amewaka, na tuliona mechi yake dhidi ya TP Lindanda Pamba Jiji aliwaka. Lakini pia leo hii tunaona mechi dhidi ya Pamba alipiga assist, lakini pia leo ameassist goli kwa Yusuf Kagoma. So ni mchezaji mzuri sana, na kuna muda pia alipigiwa cross nzuri sana na Anicet Oura, almanusura upeleke ile mpira kambani, alipiga kichwa ambacho chupu chupu mpira uende kambani. So Elie Mpanzu Kibisawala amerejea kwenye ubora. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema Elie Mpanzu ana mapenzi na Yanga, nafikiri sasa wameanza kufyata maneno yao. Yaani sasa hivi wameanza kukaa kimya kwa sababu Eli kila siku anawavua nguo na kuwadhalilisha. Lakini goli lingine la mnyama Simba Sports Club likifungwa na mtaalam Selemani Mwalimu kwa mkwaju wa penalti, na hii ilikuwa ni kazi nzuri kabisa ya mtaalam Nickson Clement Kibabage. Unaweza kumuita Rambo au unaweza kumuita Marcelo kwa sababu aliondoka na kijiji chake. Unajua kuna maneno juzi Ally Kamwe alikuwa anayaongea, Nickson Kibabage aliyasikia na ameenda kuyafanyia kazi. Ukitaka kujua amefanyia kazi, TRA sio timu ndogo, imesheheni nyota wengi sana wa kigeni na ina wachezaji wenye uwezo mkubwa, hata kocha wao ni kocha mkubwa sana Etienne Ndayiragije. Lakini unakuwa na mchezaji kama Nickson Kibabage, amesikia maneno watu wanamsema, oh, anajitutumua. Sasa leo akamwambia ngoja nikajitutumue zaidi. Ameondoka na kijiji chake pale, anaingia ndani ya box, anapigwa kiatu, na ni kutokana na utulivu wake na brain yake, lakini pia na high thinking capacity, uwezo mkubwa wa kufikiri kwamba hili eneo ninaloingia likifanyika lolote tu lazima liwekwe tuta, kwa sababu ameguswa. Sasa akafanya hivyo, ameingia na mali, anapigwa kasi, penati, Selemani Mwalimu anawekewa mali pale, anafunga. Na tazama pia Selemani Mwalimu ubora wake wa kufunga, anakuwa bora kila siku na anafunga mikwaju ya penati anaweza. Kuna watu walikuwa wanashika vichwa, oho, sasa Selemani Mwalimu ataweza, lakini amefunga, sio? Amefunga kwa utulivu sana. Kwa Selemani Mwalimu ndo alifunga goli la kwanza, baadaye Neo Maema anafunga goli la pili, alafu anakuja kumaliza Yusuf Kagoma. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kubwa sana, na mara baada ya mechi kumalizika, Nickson Kibabage mara baada ya kukiwasha sana leo amepiga sana cross na ameonekana na energetic, ni energetic kweli kweli, energy ya kutosha. Lakini pia ana skills, anaweza akapanda akashambulia na kaba. Na ukiniuliza sasa hivi beki gani wa kushoto bora kwangu, mimi nitakwambia ni Nickson Kibabage kwa sababu ana kila sifa kuwa beki wa kushoto. Ndio maana anamwambia ni Marcelo, Marcelo kwa sababu ana uwezo wa kuoverlap, kupanda na kushuka na accelerate kweli kweli. Leo ameonyesha uwezo mkubwa sana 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 sana. So kwangu nafikiri Simba wameimarika na wamekusanya points zao tatu leo na magoli 3-0, wameweka clean sheet ambayo ndio ilikuwa kitu cha muhimu sana, na wachezaji kila Libasi Gueye leo amewaka sana, alikuwa anajaribu kupanda na shuka, anapiga cross, lakini sasa hivi anamuini kwa sababu ameanza kumfahamu vizuri. Kwa hiyo hata cross zake nyingi zilikuwa hazina madhara, ingawa leo alikuwa kwenye kiwango bora sana. Anicet Oura leo alimkamata, lakini aliweza kuonyesha kiwango chake kama kawaida. Kwa hiyo uchovu pia wametumika back to back. Kuna baadhi ya nyota ambao nilikuwa natamani sana kuwaona, nimemuona Morris Abraham aliingia, lakini to be honest kabisa, Mwamba Lusaka, kocha anapaswa kutengeneza mazingira mengine mazuri sana. Nimemwona Joseph Luemba yuko jukwani, alipata majeraha akiwa mazoezini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Steven Barker anatamani kumtumia sana Chama kwa sababu ya akili na brain na utulivu wake, lakini Chama amechoka leo, amekamatwa sana na hizi mechi za back to back. Chama kusema kweli anachoka, na leo amepoteza sana pasi. Ukimuuliza katika asilimia 90, Chama Clatous amepoteza zaidi ya pasi asilimia 70, yani 30 pekee ndio pasi ambazo zilikuwa na uhakika. Kwa pasi asilimia 70 zote amepoteza. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na utulivu, na pia hata mipira yake mingi haina nguvu. Kuna namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kufunga leo goli, lakini pia alikuwa na uwezo wa kutoa pasi. Anicet Oura alikuwa katika eneo zuri. Chama akatumia mguu wake wa kushoto akapiga ule mpira, hakukuwa na power shoot. Hakuwa na power shoot, kwa maana shoot yake alikuwa na power, alikuwa na nguvu. Goalkeeper akapunch Joel Amonobe, lakini ukiangalia kulikuwa na mtu tayari kwa upande wa kushoto ambaye ni Anicet Oura, pengine angefunga. Kwa hata Chama mashuti yake mengi yamekuwa hayana madhara, hayana kabisa athari kwenye lango la timu pinzani. So anapaswa pia kupewa mapumziko ili aweze ku regain energy yake, kwa sababu ametumika mfululizo na anamaliza dakika 90. Kwa sababu kweli mechi yenye intensity kama hii ya TRA huwezi ukamtumia Chama dakika zote. Kuna namna ambavyo kocha pia anapuyanga, kuna haja ya kuweza kuwapa wachezaji wengine pia nafasi waweze kuonekana. Nimependa Alassane Modo Kante alivyoingia, amecheza vizuri sana Yusuf Kagoma, na hata alivyoingia Alassane Kante, alivyotoka mtaalam Neo Maema, uliona ubora mkubwa sana kwa sababu Alassane Kante alizima sana pale na alituliza timu. TRA walikuwa hawezi tena kufika kuwasogelea kwa sababu tayari kwenye base ya midfield wameimarisha sana. Una mtu kama Yusuf Kagoma ambaye ni mvunja kuni, alafu na Alassane Kante ambaye anaweza kupiga forward passes, yani passes za mbele. Lakini baadaye Sefuko Charles Daudi pia alicheza, sio? So pamoja na Morris Abraham. Nimeona Morris kidogo leo ameanza kuonyesha makeke yake, kuna namna, lakini bado anahitaji utulivu na anapaswa kuendelea kupewa mechi mara kwa mara ili aweze ku regain confidence yake. So all in all, Simba amekusanya pointi zake 31 na amebakiza mechi mbili.
Ili basi aweze kumaliza raundi ya kwanza, na akimaliza mechi zote mbili na akishinda zote, basi mnyama atakuwa na pointi 37, kitu ambacho ni pointi moja tu dhidi ya Young Africans. Lakini ukiangalia, ukiniambia mpaka sasa hivi timu gani inayokushawishi ni Simba Sports Club. Hii ni Simba ya maziwa na asali, kwa sababu kuna namna ambavyo striker amekuja Selemani Mwalimu, ingawa alikaa nje muda mrefu, kosa mechi tatu, leo amerejea. Ile momentum bado hajaipata, lakini kuna namna ambavyo Simba ikicheza na striker wachezaji wanapata ile balance ya kutosha, timu inakuwa na balance kwa sababu maeneo yote yanakuwa yamekamilika, base ya defensive, base ya midfield, base ya attacking, kote wanakuwa wako salama. So kwangu ukiniambia timu gani ambayo inakushawishi ukitazama, nitakwambia ni Simba kwa sababu amekuwa na huo ubora na wana uchu kweli kweli msimu huu. Huu ndio msimu wao, yani wanahitaji ubingwa kwa sababu unapomfunga TRA aliyomzuia Young Africans na tena unamfunga goli tatu bila majibu, ina maana kuna kitu ambacho mnyama amedhamiria msimu huu, na namuona ana uwezo wa kufanya lolote kama atakuwa anaendelea na mwendelezo huu mzuri sana ambao amefanya. Leo alionifurahisha sana Yusuf Kagoma kazima sana, Nickson Kibabage to the world, yani amezima sana leo, lakini pia Rushine Rock pamoja na Ismail Olivier Toure wamezima sana, lakini Andy Situra kama kawaida anaendelea kuwasha. Libasi Gelo alichanganya, lakini aliyokuja kumaliza kabisa ni Elie Mpanzu Kibisawala amewaka sana, na sasa anapaswa kuanza kupewa dakika za kutosha kwa sababu kuna kitu cha ziada ambacho kimeongezeka kwake. So Simba Sports Club to the world, wanaume wamerudi kazini na wanaotaka ubingwa. Wanaotaka ubingwa, timu yote inacheza kibingwa, ndio hivyo. Lakini wale wote waliokuwa na mkashfu na kumsema sema Nickson Kibabage, Marcelo bila shaka leo amewajibu, amezima na amehakikisha penalty inapatikana, lakini pia ameokoteshwa, ameokota sana mpunga, kapu la magoli limejaa pesa. Ile ndo furaha safi kabisa, na anaonyesha kabisa jamaa amepata hasira mara baada ya kusikia zile kauli kutoka kwa msemaji wake wa zamani kwamba kwa nini unanisema. Sasa ameanza kuwaonyesha makucha kwamba okay, sasa naonyesha maradufu, chuma kimokota kimokoteshwa leo, anafurahi, anaenda kula kuku nyumbani na mrija akiwa na furaha kweli kweli. Kwa hiyo mnyama Simba msimu huu ni msimu wao, wanapaswa kuchukua ubingwa kwa sababu Young Africans sasa hivi ni mpeche mpeche, hali yao ni mbaya, wanapumulia gesi. Kwa mnyama huu ndio muda wao kushikilia bomba kweli kweli, na wana wachezaji wazuri wenye viwango ambao wana mentality ya ushindi, lakini pia hata ile fighting spirit yao imerejea, na pia wana kocha mzuri Steven Barker ambaye ana utulivu, ni kocha mwenye mahitaji, ana uhitaji mkubwa sana wa ili kombe. Simba to the world, kuna jambo kubwa anataka kulifanya msimu huu. Hii ni Simba maziwa na asali. Dondosha comment yako hapo chini, nitakuja kusoma hapo baadaye.